Hii hapa ndio sababu kubwa sana ambayo pengine Tanasha Donna alikuwa atamani kabisa kuonekana hadharani kwa Watanzania, kwa sababu ameonekana jana kwa mara ya kwanza tu, na leo hii maneno mengi tayari yameshaanza kuongelewa kuhusiana na Tanasha Donna. Unajua Tanasha alikuja Tanzania wiki iliyopita, lakini alijitahidi sana kutoonekana kwenye video yoyote au picha yoyote hapa Tanzania. Lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kwa mara ya kwanza kabisa jana kuna video mbalimbali ambazo zinamuonesha Tanasha Donna. Na unajua sasa hivi Tanasha alikuwa ameshaamua kitu fulani kwamba haonekani kabisa. Alikuwa haposti chochote kupitia Instagram, hafanyi chochote. Hivyo kwa mara ya kwanza jana sasa tukaona kwamba Tanasha yupo hivi na hivi, na moja kwa moja Tanzania wameshaanza kutoa comment kuhusiana na Tanasha. Lakini kuna kitu ambacho amekifanya. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Tanasha Donna na nampenda sana, ni mzuri, ni mrembo, ni mtu ambaye hana mbambamba, ni mtu ambaye amechill. Sasa kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya jana hadi mimi mwenyewe nikasema hapa Tanasha ni kama aliyumba kidogo. Jana ilikuwa ni birthday ya Naseeb Junior. Ilikuwa ni sherehe of course, kwa sababu birthday ilikuwa ni siku ya tarehe 2. Sasa jana kwa mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz amekutana na wanafamilia, marafiki kusherekea na kufurahia birthday ya Naseeb Junior. Sasa kuna kitu ambacho Tanasha amekifanya na moja kwa moja watu wengi hawajapendezwa, lakini hata mimi pia sijapenda kabisa kile kitu ambacho Tanasha amekifanya. Sasa pengine ilikuwa ni bahati mbaya au la, sijajua. Ilikuwa ni hii hapa clip ambayo inaonyesha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanakata keki vizuri kabisa ili kuweza kuwapatia ndugu, jamaa pamoja na marafiki wote ambao wamehudhuria kwenye hii event. Lakini tunaona msanii Diamond Platnumz amekata vizuri keki pale na akaanza kulisha moja moja kwa kutumia uma ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaishika pale na anamlisha mtoto moja moja hapo chini, na ilikuwa ni jambo zuri. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna, tunaona Tanasha Donna anachukua keki kwa mkono wake bila kufanya chochote. Sidhani hata kama hapa alikuwa amenawa. Hata kama kunawa si vizuri kulisha mtu keki kutoka kwenye mkono wako kuingiza kwenye mdomo wa mtoto bila kushika hata stiki au kutumia hata uma. Hili ni jambo ambalo watu wengi wamesema hapa Tanasha Donna ameyumba kabisa. Ni jambo ambalo watu wengi hawajapendezwa kwa sababu ni uchafu hapa. Ameonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo pengine anakuwa hajali kuzingatia masuala ya usafi. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa, na kuna baadhi ya watu wanasema sasa kama mtu anafanya vitu kama hivi hadharani, ndani inakuwaje? Ndio maana kuna siku Esma Platnumz alishawahi kusema kwamba shida moja ya Tanasha Donna ni mtu ambaye alikuwa hapendi kabisa kupika. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kabisa kupika, na hii inamaanisha pengine Tanasha Donna hata akiwa jikoni anakuwa sio mtu wa kuzingatia baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba anaandaa chakula kisafi na vitu kama hivyo. Unajua sifa moja ya mwanamke, mwanamke inabidi awe msafi sana. Mwanamke inabidi aweze kuzingatia sana mambo ya usafi. Sasa kwa kitu ambacho Tanasha hapa amekifanya, kiukweli kabisa watu wanasema hili jambo halijakaa sawa. Ni bora angechukua uma au stiki aweze kuwalisha watoto, lakini ametumia mkono wake. Mkono wake huo huo pengine anaweza akawa amejikuna nywele na vitu kama hivyo. Hili jambo halijakaa sawa kabisa kwa upande wangu. Hasa hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia unahisi hapa Tanasha Donna amefanya jambo sahihi au kuna sehemu ambayo Tanasha Donna amefeli. Tukutane hapo chini na utaandika comment yako nzuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo Instagram. Kuna baadhi ya watu wanasema Zari asingeweza kufanya hiki kitu. Tunajua Zari anasifiwa sana kwa usafi. Watu wanasema hapa Zari angechukua stiki au uma na angeweza kuwalisha hawa watoto. Zari kama kitu ambacho anasifiwa zaidi ni jambo na swala zima la usafi. Ndio maana familia ya Diamond Platnumz ikikaa chini na kumkumbuka Zari inamkumbuka kwa mengi haswa. Tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili la Tanasha Donna kuwalisha watoto hawa keki kwa kutumia mkono wake ambao huo huo mkono alishikia kisu na hicho kisu kimeshashikwa na watu wengi, lakini pia huo huo mkono pengine anaweza kujikuna au kujitengeneza sehemu yoyote au kushika simu yake na vitu kama hivyo. Hilo jambo watu wanasema halijakaa shwari. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.